Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amemteua Judith Suminwa Tuluka kama waziri mkuu wa kwanza mwanamke nchini humo. Kulizungumzia hili moja kwa moja kutoka katika jiji la Bukavu katika mkoa wa Kivu Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunaungana na Remi Mbelechi ambaye ni mwandishi wa habari lakini pia anachambua maswala ya kisiasa. Remi, wananchi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamepokeaje taarifa hizi za kupata waziri mkuu wa kwanza kabisa mwanamke nchini humo?
Ndiyo, ndugu mtangazaji, tunashukuru sana na tunashukuru kwa kutuomba maoni yetu kuhusu kuteuliwa kwa waziri mkuu ambaye ni mwanamke wa kwanza kabisa toka tupate uhuru mwaka 1960. Mama Judith ni ndio waziri mkuu. Ndio wananchi wengi ndio walitegemea na walisubiri kwa hamu kupata waziri mkuu baada ya miezi 4 kisha kufanya uchaguzi. Ila wananchi wengi ambao tuliongea nao katika mchana wa leo kuhusu uteuzi wa waziri mkuu, kwa kweli wamesema kwamba rais kafanya kama vile ambayo kwa lugha ya Kifaransa wanasema populism, yani kutaka kuonesha ulimwengu kwamba yeye anajali sana ajenda au vipi, japokuwa nchi sasa hivi ipo kwenye matatizo makubwa ambayo inatakiwa ipate mtu ambaye ni jasiri, mkakamavu, ambaye ni mchapakazi. Na hali sasa hivi ya nchi ukifatana na hali ya mashariki ya nchi, kuna vita ambavyo havitaki kutamatika, pia uchumi, sijui nani, bidhaa vimepanda bei sokoni, wananchi wanaishi maisha ambayo ni duni sasa hivi. Sasa vitu vyote hivyo wananchi wamesema kwamba hawategemei zaidi uteuzi huu, na hata wengine tulioongea nao katika mida hapa mchana mchana hapa jijini Bukavu, wengi wametuambia eti walikuwa wanategemea labda tunaweza tukampata rais nani, waziri mkuu ambaye anaweza kuwa hata mwanajeshi ambaye kasoma, ambaye ni professional kwenye nani za kijeshi, kwa sababu ya kuangalia nini cha kufanya katika mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yani watu wengi walikuwa tegemea labda kuna mwanajeshi ambaye atavuliwa combat, avishwe suti kwa kutaka kuyatokomeza kabisa makundi yenye kushikilia silaha hapa mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Bado ni uteuzi tu au tayari bunge limeidhinisha?
Ni uteuzi. Tunajua Kongo rais huwa ana madaraka makubwa sana na bunge. Wananchi wengi sasa hivi watumanii bunge, na bunge linaendeshwa na mawazo ya rais. Yani hakuna kitu ambacho bunge linaweza kukamzuia rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na huko bungeni kama mnavyojua, wabunge wengi wanatoka kwenye chama chake au muungano wa chama chake kinachoitwa cha Union Sacrée. Yani hakuna mtu ambaye anaweza kukataa, yani vile ambavyo rais atakavyosema. Na ukipata hata nini CV ya rais ya waziri mkuu, yani ni mtu ambaye sijui hajazoea sana kufanya kazi kama vile za kijeshi au za siasa ya Kongo, la kafanya kazi zaidi kwenye ofisi za nje, sijui kwa Ulaya, kasomea Ulaya, kaishi maisha yake Ulaya, kaja Kongo kufanya kazi kwenye nani, kwenye human rights, yani kwenye kazi za nani za organization hizi ambazo sio za kiserikali. Hapo akatoka hapo ndo akawa akaingia kwenye wizara ya nani ya budget ya nchi. Sasa vitu kama hivyo watu wengi walikuwa tegemea labda utapata mtu ambaye ana ujuzi kidogo wa kijeshi na huyo labda angesaidia nchi, kwa sababu tatizo kubwa la nchi sasa hivi, unajua kujua kwamba nchi yetu sasa hivi yani kuna mgawanyiko mkubwa sana ndani ya nchi. Hata kama Wakongomani sasa hivi kuna ile tunaita eti tunaweza kuita kama kuna ile unafiki kidogo, ila wananchi kabisa sasa hivi hatupo pamoja. Na ukipata kauli ya huku hata kwenye vyombo vya habari, kwenye social media, utaona kwamba nchi watu wananchi wako pamoja. Ila tungepata mwanajeshi ambaye angetokomeza zile kundi za majeshi nani, kundi za kushikilia silaha hapa mashariki ya kidemokrasia ya Kongo, afu alete wakongomani kwa umoja, ili zile tofauti kabisa zipate kuisha, na huko sokoni ambapo wamama wanakwenda bidhaa, angalie nini cha kufanya ili maisha wananchi wapate kwenda vizuri kama nchi zingine.
Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alimaliza muhula wake wa kwanza na waziri mkuu wake kama Sama Lukonde, lakini amemteua mwanamke ambaye ni Judith. Hii inamaanisha kwamba utendaji kazi wa Sama Lukonde ulikuwa ndivyo sivyo, ndo sababu yeye kumteua huyu mwanamama?
Unajua Sama Lukonde hakukuwa kama vile waziri mkuu, bali Sama Lukonde alikuwa kama vile mtu, yani mtu ambaye kibogoyo, yani kamezwa, yani hajawahi kuonekana kabisa na kujidhihirisha kwamba yeye ni waziri mkuu.
Na nifahamike kwamba katiba jinsi inavyosema na utendaji kazi wa mheshimiwa Sama Lukonde Kyenge ulikuwa ni tofauti, kwa sababu katiba ya Kongo inasema kwamba mkuu wa serikali ni waziri mkuu, ila Sama Lukonde alikuwa kama vile anaendeshwa na rais wa jamhuri, na pia hata ziara za rais wa jamhuri ukiangalia kwenda nje na nini, yani alimeza kabisa nani utawala wa Sama Lukonde au alimeza nyadhifa za Sama Lukonde na mawaziri zake na mawaziri wake. Ukiangalia hata waziri wa mambo ya nje, yani hakuwa na kazi yoyote hadi sasa. Yani rais ikiwezekana kwenda nje kwenda kufanya ziara zake, alikuwa anaenda mwenyewe, anafanya hata wiki mbili au wiki moja akiwa nje kama vile waziri wa mambo ya nje. Yani Sama Lukonde kabisa, kwa kuangalia pia nani kipindi cha Sama Lukonde ndio vita vimezuka zaidi sana hapa mashariki ya demokrasia ya Kongo, ndio chama cha M23 kilizidi kuteka miji hadi leo tunakwenda kwenye miaka miwili nani Bunagana na sehemu zingine zikiwa nani under control ya nani ya au M23. Ukija kuona sokoni dola imeanguka kabisa, yani hela ya Kongo imekosa thamani hadi sasa hivi watu wananchi wanajiuliza wajua waende wapi, watoke wapi. Sasa hivi ukitembea kwenye miji nyingine ya Kongo, yani dola moja sasa hivi tuna change na 3,000. Sasa hivyo vyote yani Sama Lukonde kabisa hajafanya kazi kama vilivyo.
Wananchi wa Kongo haswa wale wa mashariki wanaopitia wakati mgumu kwenye swala nzima la kiusalama watarajie nini katika uteuzi huo wa waziri mkuu mpya mwanamke?
Tumpe muda waziri mkuu mwanamke, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba ni mwanamke au tumdharau kwa sababu ajenda, ila awe kabisa tunaweza kumuomba au wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa hivi wanachomuomba waziri ni achukue wale watu ambao ni watendaji kazi, yani isiwe kama vile serikali ya mjuano kama tunavyojua sasa hivi Kongo inavyoendeshwa, yani mtu anapewa wadhifa kwa sababu ni mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, sijui ni binamu wangu, sijui tumesoma naye, ila atafute wale watu ambao kabisa ni wachapakazi na ni watu ambao ni wazalendo, wanapenda nchi na wapo tayari kufanyia nchi kazi, wasio wale ambao leo yupo hapa Kongo, kesho anaenda Ulaya, sijui kesho anaenda Afrika Kusini, huku anaenda huku, bali wao wale wachapakazi kabisa, wale ambao watakao fikiria kila muda kipi kifanyike ili Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ipate kupata amani, kwa sababu huwezi kumpa mtu chakula huku akiwa kwenye vita, huwezi kumpa mtu godoro huku akiwa kwenye vita. Mtu anatakiwa kwanza apate amani ili apate kula sasa vizuri na lale vizuri.
Remi, unijibu kwa uchache kama vile sekunde 30. Tunaambiwa kwamba waziri mkuu huyo ambaye ameteuliwa na Rais Felix Tshisekedi ana uraia wa Marekani na Ubelgiji. Unaweza kuthibitisha hilo?
Mengi yamesemekana kwa sababu waziri mkuu kwenye kweli ukiangalia ile ambayo tunaita biografia, yani maisha yake, hawasemi jina la baba yake au jina mama yake, yani wanasema elimu yake tu, na wengi wanasema kwamba yeye ni mama yake ndo mzaliwa wa mkoa wa Kasai, ila baba yake ni mtu wa nani wa nchi ya Ubelgiji. Hiyo ndio watu wanasema wale wanaomjua, ila mme wake ndio mtu wa Bakongo. Ila kufuatana na tangazo la serikali, serikali imetangaza kwamba yeye ni mtu wa Bakongo, ila watu wa Bakongo wengi wamesema kwamba mme wake ndio mtu wa Bakongo. Sasa hilo limetuchanganya kidogo, kwa sababu ukienda mitandaoni kuangalia pale sehemu alipozaliwa au kwao, jina mama yake na babake hatulipati kabisa. Tumefanyia utafiti ila hatupati.